Kulingana na mke wa mwendazake Sikina Wanjiku, mumewe alikuwa naye siku nzima usiku wa kifo chake na alikutana na mauti yake alipotoka kuona rafikie majira usiku, ambaye awali alishinda akimpigia simu wakutane.
Akaniambia anaenda kunyolewa juu kuna job alikuwa araukie na angetaka kwenda hivyo. Akaniambia nimfikishe hapo nje, tukatoka na yeye. Tukasimama kwa barabara tukaanza kuongea. Akaniambia in case of anything nimwangalilie mtoto wake poa. Nikamuuliza kwani leo unaongea aje? Akaniambia shit will happen. Alikuwa anaishi na ID yangu hiyo siku akanirudishia. Akaniambia nijiekee vizuri juu naweza hitaji akuwe hayuko. Nikamwambia sawa, then akaenda.
Na baada ya kusalimu amri, Newton asingepatikana usiku huo na jitihada za kumfikia kupitia simu hazikufua dafu, ikiwa ni hadi siku ya pili ambapo mwili wake ulipatikana katika sakafu ya duka. Newton alipatikana akiwa amezirai na kando yake vifaa vilivyothibitisha alikuwa amefikishwa hospitalini kabla ya kuachwa hapo na watu wasiojulikana.
So hata akitoka simu bado ilikuwa inalia, lakini hakuwa amepick. So sijui vile alitoka, alienda akapick ama hakupick, sijui. Around saa 4:30 huko nikampigia, nikamuuliza ako wapi, akaniambia ako Dallas. Nikamuuliza unafanya? Akaniambia sijamalizana na mtu nilikuwa nimekuja kuona. Nikamuuliza so bado unakuja ama? Akaniambia yeye nakuja lakini nitachelewa. Nikamwambia sawa. Tukakaa kidogo, nikajaribu kumpigia tena around 11, 11:30 huko. Simu ilikuwa off. Kumpigia tena around 12, simu ilikuwa off bado. So mi nikalala. Asubuhi nikaamka hakukuja, nikatuma sister in law aende aniombe simu. Kwenda akapata huyo madam nilikuwa nimemtuma kwake hayuko. Akarudi, tukakaa kidogo, nikamwambia tena aende angalie kama amerudi. Kwenda akapata bado hajarudi.
Ni hapo mamake alimfikisha katika hospitali ya Karira alipokimbizwa katika chumba cha wagonjwa mahututi na kufariki saa moja baadaye akipokea matibabu. Familia sasa ikiwa imeachwa na majonzi ya kumpoteza jamaa yao katika hali tatanishi, wamevitaka vyombo vya usalama kukamata wahusika waliohusika na mauaji ya jamaa yao.
Itwa na kijana mmoja wa Kianjokoma hapo Mkinge, kuna hoteli, kuna ile duka inaitwa ya Mugambi, kuna hii nini ya Safaricom iko hapo. Huyo kijana mwenye anafanyanga kazi ya kutengeneza TV, huyo ndiye sasa alikuja kuniita niondoe Newton juu alikuwa kwa varanda yake.
Hata hivyo, hadi kufikia sasa polisi wamefeli kuwafikia wito wao wa kuwapa haki, kwani hawajapata jumbe yoyote kuhusiana na uchunguzi wa polisi kubaini waliomuua jamaa yao.
Mimi nimesema masisi yaahirishwe, naone kama ninaweza fikia kile kilikula mtoto wangu, juu hata tukimsika na kuna watu wanaonekana kama wanaweza nisaidia kulingana na hii kifo ya mtoto wangu. Ndio nimesema masisi nimeahirisha kama mama Newton.
Yake. Tunataka justice for Newton. Hiyo tu ndio tungeomba.